Yaani maoni ya mashabiki zako, ala sio mimi. Zari the Boss Lady Tifa anasema wow, she's so amazing, yani so beautiful, yani kamera zinakukubali mama, au vipi?
Wow.
Sawa sawa, sisi wengine hatuonekani, watu weusi. Hivi ni kitu gani ambacho unajivunia? Kabla tujaenda kumjibu kwanza huyu jamaa kuhusiana na wewe kujiunga kwenye ile lebo, ni kitu gani ambacho unajivunia sasa hivi kwenye mziki wako yani?
Najivunia na mashabiki, nafurahi, wananipa nguvu, wananifanya nifanye mziki mzuri, nifanye vitu vizuri vingi, nifanye kolabo kali. Iko tu ninachojivunia.
Au sio?
Yeah.
Haujioni kabisa labda kwenye lebo ya WCB pale?
Siwezi nikasema siwezi kujiona au naweza. Kila kitu kinatokea.
Yeah.
So you never know.
Umeshawahi ku approach wa jamaa?
Hapana.
Kwa nini?
Sasa sina management tayari sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Ila mlivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond hamkuwahi kuzungumza kuhusiana na collaboration labda?
Mi Diamond nimeachana naye muda mrefu sana siku. Yaani ni wakati niko naye nilikuwa sijaanza kuingia kwenye muziki. Yeah.
Hakuwahi kukwambia kwamba mbona kama nakuona huku?
Amna. Kwa sababu yani ni mtu ambaye watu ambao kwa wananiona mimi ni wale naokaa nao washikaji, labda nitaimba hapa, nitaruka, nitafanyaje, you know eh?
Yeah.
Yeah.
Tanasha bana ameachia ngoma yake mpya, umeiona ile?
Yeah, nimeiona.
Ni kali.
Yeah, nzuri.
Unaweza kufanya naye collab ile?
Yeah, kwa nini? Kwa nini usifanye? Yeah, itakuwa bonge moja la collab.
Hasa bana, inasemekana stories za mtaani watu wanasema bana una mimba bana ujue eh? Alafu tunashindwa kuelewa ya nani.
Ya nani?
Umeona?
Amna bwana, mimi sina mimba.
Serious.
Yeah.
Hebu inuka tuone bana.
Sina, si nimepita hapa mlikuwa mnaniona.
Hatuja kuona, mimi sikukuzingatia kabisa. Hebu inuka tuone.
Mashabiki hawakukuona.
Eh? Kweli hauna mimba?
Sina kweli.
Ah, hiyo hapo bana naiona.
Sina.
Alafu sio miezi mitatu kabisa hiyo. Eh?
Jamani, bwana, mambo yako hayo.
Hauna? Ni kidogo nimeiona.
Ila na mwanatu sasa bana, kama wiki mbili tayari au sio zimeshapita, rapper Stamina au sio kuna ngoma ambayo ameachia ina trend hivi sasa, nazungumzia Asiwaze, inazungumzia mahusiano yake ya ndoa na nini na nini. Sasa kuna baadhi ya watu wame comment tofauti kidogo. Wewe kama msanii, hivi kuna ulazima wa msanii kuzungumza maisha yake halisi binafsi kwenye nyimbo zao?
Yeah, so mbaya. Yeah, ni nzuri. Ni nzuri sana. Kwanza mimi nimependa wimbo wake. Yeah, na nilisikiza interview yake moja hivi. Unajua anaongea vitu unajifunza hata kama wewe hujaingia huko eh? Yaani unapata experience kwa yeye unavyomuona anaongea, anasimulia na nini na nini ilikuwa hivi. So it's nice. Nyimbo yake ni kali nzuri. Mimi pia niliingia kuiangalia YouTube.
Angalia.
Yeah.
Na uelewa vizuri kabisa, au sio eh?
Yeah.
Sikiliza. Na kwa upande wa vyombo vya habari, hivi vyombo vya habari ambavyo sisi tunavyo Tanzania hapa vina asilimia tunasema labda vina asilimia ngapi kuua au kuvunja mahusiano ya watu maarufu?
Mimi nachojua mahusiano bwana, mkiwa kwenye mahusiano kwanza hamtakii kuangalia hivyo vitu kabisa kwa sababu vitazingua yani. So you concentrate na mahusiano yako, ujue mnajengaje, mjue mnafanya, kwa sababu kwa mfano mastaa wakiwa kwenye mahusiano yani vitu ni vingi. Yani hata kama ukipiga picha na mtu tu anaunganishwa mpya, you know eh. So yani cha msingi ni uconcentrate na mahusiano yako, ujue yana nini.